Unaitwa Januari, lakini baadhi yetu huwa wanauita Njanuari. Januari. Kwa nini wanaita Januari? Wanaita Januari kwa sababu tumefanya spending sana, tumetumia sana katika sikukuu za mwisho wa mwaka, ukianzia 9 Disemba pale, tarehe 25 Christmas, tarehe 26 tumefungua maboksi Boxing Day, na tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ambao ndio huu hapa tulikuwa tunaazimisha mwaka mpya. Sasa sikukuu zile ambazo zimekwenda tumetumia nyingi mno, kwa hiyo vup unajikuta tayari huko mwezi wa kwanza. Sasa ukifika mwezi wa kwanza, ukitazama mbele hapo unamuona baba mwenye nyumba anakuangalia hivi. Ukiangalia kulia huku unaona kuna mtu anaitwa Ada naye anakutazama. Ukigeuka huku tena unaona kuna frames ulikuwa unafanyia kazi unahitaji kulipia. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tumeyafanya katika sikukuu za mwisho wa mwaka kutumia sana kinatufanya huu mwezi tunauita mwezi wa njaa, Januari, mwezi wa haso, mwezi wa kututesa kweli kweli. Mtazamaji wa Sauti Digital, hii hapa ni UniSoka. Mimi naitwa Clement Robert. Unaweza ukawa unajiuliza hapa nilipo sasa hivi ni wapi? Mbona kuna barabara, magari yanapita, ni wapi? Hapa nipo katikati miongoni mwa njia ambazo zinakutanisha main campus pamoja na huku ambako kuna majengo mengine ikiwemo jengo la utawala, jengo la kitaaluma, nazungumzia academic block, lakini pia na vitu ama sehemu mbalimbali na madarasa mbalimbali. Main campus tulikuwa tunapatumia zaidi hapo nyuma, wakati enzi hizo chuo kilikuwa ni cha kilimo. Nazungumzia wakati inaitwa Nyegezi Social Training Center, lakini kwa sasa panaitwa St. Augustine University of Tanzania. Kwa hiyo vitu vingi vimehamia huku, jengo la utawala, wahasibu, sio tukizungumzia mambo ya kitaaluma, academic block, library kubwa, vyote vipo huku. Kwa hiyo hii ni barabara ambayo wanafunzi huwa wanapita either kwenda main campus ama kuja huku kwenye utawala. Lakini pia wewe ambaye uko Dar es Salaam, uko Kigoma, uko Dodoma, uko Bukoba, uko wapi, ukiwa unataka kufika St. Augustine University of Tanzania utakatiza kwenye hii barabara hapa. Lakini pia hapa ambako nilipo kuna seminari ya Nyegezi ambayo iko upande wangu wa kulia huku, upande wa hapa hivi. Siku ya leo nimekuandalia mada nzuri kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaita maendeleo, Tunaendelea wa Tanzania. Mwaka 2019 klabu ya soka ya Simba walizindua kadi za kielektronic, kadi ambazo zilikuwa ni mahususi kwa ajili ya wanachama kufanya vitu mbalimbali vinavyohusiana na klabu yao, aidha kulipa viingilio ama kufanya shughuli kadha wa kadha. Hiyo ilikuwa ni hatua ambayo Simba waliipiga na watu tukasema yes, hapa Simba amelamba karata dume. Lakini mwaka 2022 tarehe 5 ya mwezi huu hapa Januari, klabu ya soka ya Yanga nao wakasema usitutanie kabisa, sisi pia kwenye maendeleo tunafuata, tunafuata, hatubaki nyuma. Klabu ya soka ya Yanga wamezindua kadi za kielektroniki pia ambazo zinawapa nafasi wanachama wake kuweza kufanya miamala ya kisoka, na maanisha kulipia viingilio na kufanya vitu kadha wa kadha vinavyohusiana na klabu yao. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba wanafunzi wanazungumziaje hili, wanasemaje kuhusu hili? Klabu ya soka ya Yanga kitu ambacho wamekifanya kitaleta manufaa gani katika soka la Tanzania? Lakini klabu ya soka ya Simba kitu ambacho wamekifanya nini, wa Tanzania tutanufaika pamoja na wapenzi wa soka? Hiyo yote kenda. Nitakuwa na mchambuzi wa soka anaitwa Ally Mayai Tembele, ni miongoni mwa wachambuzi bora kabisa ambao tumebarikiwa kuwa nao katika nchi yetu ya Tanzania. Naye atatuambia klabu ya soka ya Yanga wanachokifanya hiki, klabu ya soka ya Simba walichokifanya kile, tuna manufaa gani? Hizi klabu zingine ambazo bado hazijafanya watafanya nini? Nitampigia simu hapa hapa kupitia UniSoka ya Sauti Digital. Hatulazi zege mtazamaji, baki hapo. Mimi naitwa Clement Robert, nyuma ya kamera naitwa Jerome Robert. Nitakuwa na wewe sanjari mwanzo mpaka mwisho. Ni mimi pekee sahibu wako, niko hapo kwa ajili ya kukupa yote mazuri. Kama Spiderman fulani hivi nimetua, yani ile T. Nimefika main campus. Hapa kozi ambazo watu wanasoma nikimaanisha shahada, lakini pia astashahada ambazo zinasoma main campus ni pamoja na sheria, procurement, watu wa journalism, wengi wanasoma hapa main campus. Na kama unavyoweza kuona nyuma yangu, pembeni yangu kuna majengo mbalimbali ambako wanafunzi ndiko wanatumia kwa ajili ya kusoma na vitu kama hivyo hapo. Mimi naitwa Clement Robert, niko main campus kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi wadau ambao wataniambia Yanga amezindua kadi za kielektronic kwa ajili ya wanachama wake. Nini faida yake? Wanapata nini kupitia kadi hiki? Wanatamani kuambia nini watu wa Yanga, uongozi wa Yanga kupitia kadi za kielektronic ambazo Tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu hapa wa 2022 ziliweza kuzinduliwa rasmi. Niko hapa pamoja na mdau
Kwa majina naitwa Mohamed Kapanda.
Kibongobongo Tanzania bara hapa. Wewe unapenda timu gani?
Yanga, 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 uhakika Yanga.
Yaani ukiyanga we bora usile, lakini Yanga.
Yanga damu damu, yani niko lazi nimwache mke wangu hapo bana niende nikaangalia.
Kazi gani unasoma?
Sheria, sheria.
Mwanasheria wewe bora umwache mke wako uende ukaitazame Yanga. Klabu ya soka ya Yanga tarehe 5 wamezindua kadi za kielektronic za wanachama, wakati watani wenu wa jadi klabu ya soka ya Simba mwaka 2019 walifanya kitu kama hiko pia. Kuiga kitu kizuri ni bora zaidi, au kwa sababu wapinzani wetu wakifanya sisi wengine tusifanye na kuwa ni kuigana igana?
Hapana, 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 hapana. Siku zote ili ufanye jambo zuri zaidi, angalia wa mbele yako alifanya nini au wale waliotangulia walifanya nini. Ndio maana hata tukitaka kufanya mambo mengine sometimes huwa tunaangalia nyuma, je, wenzetu walifanya nini? Hata nchi yetu ukiangalia baadhi ya vitu inaangalia nchi zingine ilifanya nini na inaboresha. Kwa hiyo kwa mimi nachokiona, Yanga amefanya jambo jema, sema tu ushauri wangu, Yanga sasa hivi nadhani atakuwa amelifanya vyema zaidi kuzidi alivyokuwa amelifanya mwenzetu. Sawa, ni kadi zile zile, lakini zimefanyiwa kwa namna nyingine, kiteknolojia zaidi, na zitakuwa na faida kubwa tofauti na kipindi kile ambacho amefanya Simba.
Tofauti na kipindi kile ambacho amefanya Simba. Unazitazama vipi hizi kadi za kielektronic? Kuna faida yoyote ambayo unaiona kwa Yanga kufanya hiki kitu?
Na faida ipo kubwa kubwa tu, kubwa tu. Ukiangalia Yanga kwa kipindi kile, Yanga kidogo tulikuwa tuna mtindo ule wa kupitisha kombe la kombe la michango.
Hili pia nalo si bakuli vile vile linapita.
Ni bakuli, lakini katika namna nyingine zaidi, katika namna nzuri zaidi. Sasa hivi wewe huwezi, sasa hivi huwezi ukaanza kuchangia sijui utume huku sijui nini. Sasa hivi watu wanachangia kupitia kwenye nini? Kwenye nani, kwenye hizo kadi, unaona? Na wanapata nani faida huko Yanga, unaona? Na jinsi timu inapopata matunda mazuri, ina maana na sisi huku mashabiki tunafanyaje? Tuna fly. Kwa hiyo ni vema zaidi hivyo hivyo kuwa.
Kwa kitu ambacho klabu ya soka ya Yanga wamekifanya, klabu ya soka ya Simba pia wamekifanya, kuna watu wanalalamika bado kuhusiana na hizi kadi za kielektronic. Wengi wanasema 29,000 ni kubwa hivi, kwa nini Yanga wasifanye kitu wakapunguza? Wewe unaitazama vipi hii 29,000?
Kwa mimi naitazama katika upande mwingine kabisa, katika mtazamo chanya. Ukiangalia sisi ni timu zetu zimekaa ni muda mrefu sasa. Mababu zetu tangu enzi na enzi tumezaliwa tumezikuta, wengine tangu enzi na enzi timu hazina mpaka sasa hivi hata viwanja. Uwanja bado tunatumia uwanja ni wa taifa ule. Unaona? Lakini inifike muda kwamba Yanga iwe na uwanja wake, Simba iwe na uwanja wake, kwamba bana Yanga akienda kwa Simba kule hatoki, Simba akija huku kwa Yanga hachomoi, yani iwe hivyo. Unaona?
Yaani kama Trafford na Anfield vile.
Ehe, kwa hiyo inafika muda bana Yanga bana inabidi nani ajichange, tujichange, tutengeneze uwanja. Niliona Mo Dewji alikuwa anawaambia wana Simba, anawahamasisha wana Simba kwamba ifike muda tuwe na kiwanja chetu, akasema atachangia bilioni 3. Kwa hiyo sio mbaya hata na sisi sponsor wetu sasa hivi akichangia na sisi tukachangia kwa 29,000 bana. Sio mbaya. We kama una mapenzi utachangia bana, haikuchukui.
Kama una mapenzi utachangia. Una kipi sasa cha kuambia washabiki wenzako wa Yanga pamoja na uongozi vile vile?
Mimi ningependa kuanza kwa mashabiki bana, timu yetu sasa hivi inabadilika. Inabadilika kwa 100% kabisa.
Ya moto.
Ya moto, tuisapoti. Wana mashabiki bana, wana Yanga, tuisapoti timu yetu. Mabadiliko haya tuyasapoti. Tuichukue Yanga yetu tuipeleke level nyingine. Tuisapoti toke stage iliyokuwepo ifike level nyingine. Na pia kwa uongozi ningewapongeza cha kwanza, unaona. Ila cha pili pia ningewaambia kwamba uongozi wahakikishe, waendelee kuhakikisha kwamba na sisi tunafurahi. Imekuwa sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki unasikia na kusema oh, miaka 4 hamjachukua kombe sijui nini sijui nini. Ifike muda sasa na wenyewe viongozi watufurahishe, wa make sure kwamba timu ina perform.
Kwa hiyo hili la mwaka huu linaenda kwa Jangwani.
Ila mwa kwetu la kwetu ili ila kwetu.
Una uhakika lakini?
Yani hiyo hakika haturudii makosa. Haturudii makosa. Wana Simba wengi wanasema tutaona mmezoea sijui nini nini. Ambia hamna, tusiishi kwa mazoea.
Ni muda wa mabadiliko.
Afe kipa afe beki.
Yaani ni muda wa mabadiliko. Si unaona mambo mwenyewe, sina haja kuongea.
Anaitwa Adam kutoka katika kitivo cha sheria, anasema kwamba afe kipa afe beki, Young Africans kwa msimu huu anachukua kombe na hakuna chochote ambacho kinaharibika. Hii hapa ni UniSoka ya SAUT Digital. Mimi naitwa Clement Robert. Ni wanafunzi tu ambao wanatoa maoni yao kuhusiana na ambacho kimefanywa na klabu ya soka ya Yanga kuzindua kadi za wanachama kwa njia ya kidigitali. Kuna faida yoyote hapa? Je, hawa ambao wanalalamikia gharama zinakuwaje? Zipunguzwe na Yanga ama zibaki pale pale? Mohamed amesema zibaki tu pale pale kwa sababu ni enzi na enzi. Klabu ya soka ya Yanga haina uwanja, klabu ya soka ya Simba haina uwanja. Vitu kama hivi vinafanywa kwa ajili ya manufaa ya klabu zetu wenyewe. Lakini vile vile amesema itasaidia kwa sababu kesho Yanga ikiwa na uwanja, Simba ikiwa na uwanja, itakuwa inaongeza chachu ya upinzani. Simba leo anaenda kucheza uwanja wa Yanga atatoka, Yanga leo anaenda uwanja wa Simba atatoka. Yaani ni kama Trafford na Anfield ama Bernabeu na Camp Nou. Mimi naitwa Clement Robert, baki hapo na SAUT Digital. Hii ni UniSoka.
Mi ni Simba.
Nyama mkali.
Simba.
Hawa ni washabiki wa Simba. Simba mwaka 2019 alizindua kadi za wanachama za kielektronic, nikimaanisha digitali, ambazo zilikuwa zinawaruhusu wanachama kwa ajili ya kufanya miamala mbalimbali ambayo inahusu club, ikiwemo kulipia viingilio na kadhalika. Oh, unayo hiyo kadi?
No, actually sina, but nataka nifuatilie kwa sababu ni mwanachama wa Simba na naipenda Simba.
Mwanachama wa Simba na anaipenda Simba. Klabu ya soka ya Yanga tarehe 5 ya mwaka huu hapo 2022 nao wamezindua kadi za kielektronic. Unadhani kitu ambacho Yanga wamekifanya ni kizuri, bora au wanaiga tu kwa sababu sisi tumeshafanya?
Kwa jinsi mimi ninavyoona ni kwamba wameiga kwa sababu Simba tayari kitu kama hiki iliwahi kufanya nyuma. Kwa hiyo ni kama marudio, wameiga.
Ni kama marudio tu, kitu ambacho Yanga wamekifanya ni kama marudio tu. Kuna faida zozote ambazo nadhani klabu za Tanzania zinanufaika na hizi mambo za kutengeneza kadi za kielektroniki? Kuna urahisi wowote? Nini ambacho unadhani wananufaika klabu za Kitanzania kwa hizi kadi?
Wananufaika kwa sababu cha kwanza kinawasaidia wale mashabiki kupata kama hivyo, wengine labda wanakuwa wako kama tuseme labda wamepanga leo kuna mechi, alafu watu wengine wanakuwa busy na kazi, hawapati ile mida kwamba leo nifuatilie labda nipate ticket au kiingilio changu. Kwa hiyo inakuwa inawanufaisha watu kwa namna moja au nyingine kwenda kufanya miamala yao mapema na kupata kadi hivyo.
Watani wenu klabu ya soka ya Yanga kwenye hizi kadi zao za kielektronic wanalipia shilingi 29,000 ili uipate ile kadi. Unadhani kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasema mbona kama gharama ni kubwa sana, tutaweza kuendwa jamani. Unadhani 29,000 ni affordable, yani tunaweza kuimudu, ama Yanga wafikirie fikirie washabiki wao?
Kwa kweli mi naona hapo Yanga yani wajaribu kufikiria na Watanzania wengine, hali yao ya uchumi ipo chini. Ukisema kwamba 29,000 sio kwamba kila Mtanzania ataweza kuiafford. Kuna wengine ambao hawatoweza kwa sababu kidogo inakuwa ipo juu. Kuna wengine labda kiwango chao kipo chini zaidi, kwa hiyo 29,000 hiyo kidogo wapunguze.
29,000 wapunguze. Irene, unasemaje?
Mi nadhani iwe hivyo, wapunguze kwa sababu kuna watu wengine hawana kipato kama hicho. Kwa hiyo hiyo vigumu sana wao kuwa wanaweza kujiunga na vitu kama hivi.
Kuna mtu alisema kwamba tuna hii 29,000 na hizi gharama zinasaidia klabu hivi mnajua wapinzani wenu nyinyi walikuwa wanatembeza bakuli nyinyi, mnajua?
Hapana.
Yanga kwa taarifa yako walikuwa wanatembeza bakuli, na hili sasa hivi wanasema ni developed bakuli, yani bakuli lile la kuchangishana. Lakini kuna mdau mmoja amesema kwamba hii inasaidia klabu kujiendesha, lakini kwa siku za usoni tunaweza tukaona hawa watani wa jadi wana viwanja vya mipira. Hii sio nzuri pia?
Sio nzuri, ni nzuri lakini pia sio nzuri kwa sababu ni nzuri kwao kama baadaye watapata uwanja wa mpira itakuwa ni kwa faida yao wenyewe, lakini kwa hawa Watanzania wengine watakuwa wamenyonywa. Kuna wengine watashindwa, wataona yani watasema ile kwamba wahame kwa sababu ya ile gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo kuna wale watakaonyonya na kuna wale ambao watakuwa wamefaidika.
Kwa hiyo kuna faida na hasara.
Mwaka huu hapa Yanga wanasema wako moto sana, ubingwa wanauchukua wao baada ya ninyi kubeba mara 4 mfululizo. Wataweza?
Sidhani, kwa sababu yani ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu wenyewe siku zote wanapenda yani wanapenda ile kujiona kwamba wenyewe wapo juu, lakini sisi tunaongea na vitendo. Wao wanaongea kwa maneno, sisi tunaongea kwa vitendo.
Sisi tunaongea kwa vitendo, wao wanaongea kwa maneno. Ni mashabiki wawili wa Simba hawa ambao nimepiga nao story. Tumezungumza kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kuzindua kadi za kielektronic kwa ajili ya wanachama wao, lakini klabu ya soka ya Simba mwaka 2019 pia walifanya kitu hiki. Wametoa maoni yao, ni wanazuoni kutoka katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kitivo cha sheria. Yani hapa nipo lakini natetemeka kwa sababu watu wa vifungo vifungo hawa kama wanavyojua. Mimi naitwa Clement Robert, hii hapa ni UniSoka. Baada ya hapa na kwenda kumtafuta mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Tanzania, anaitwa Ally Mayai Tembele. Nitampigia simu hapa hapa, nitazungumza naye na utamsikia kipi ambacho yeye anazungumza kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga, watoto wa Jangwani, kuzindua kadi za kielektronic za kidigitali kwa mara ya kwanza tarehe 5 ya mwaka 2022. Baki hapo hapo. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba baada ya kuzungumza na wanafunzi, wadau, wanazuoni wote, pia nitamtafuta mchambuzi wa masuala ya kisoka nchini Tanzania, Ally Mayai Tembele, naye pia tujuze hiki ambacho Yanga wamekifanya kina faida gani, wananufaika vipi, lakini pia maoni yake kama mchambuzi wa soka katika nchi yetu ya Tanzania. Tulia kidogo. Ally Mayai Tembele,
Halo.
habari?
Yes, habari.
SAUT Digital, hii ni UniSoka, unasikika na watazamaji kutoka kila sehemu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Mwaka 2019 klabu ya soka ya Simba walizindua kadi za kielektronic kwa ajili ya wanachama wao, lakini pia mwaka 2022 tarehe 5 mwezi huu hapa klabu ya soka ya Yanga wamezindua kadi za kielektronic. Timu zetu zinaenda kufaidika na nini katika hizi kadi ambazo wamezizindua?
Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimepangwa kwa muda mrefu, lakini utekelezaji wake ndio huwa ni shida kutokana na asili ya wanachama na wapenzi wa vilabu hivi, ambapo kwa wanachama hata wakati ule wa kadi za kawaida walikuwaga tu naona wanakuwa active pale ambapo unapofika wakati wa uchaguzi, kwa maana ya kila mwanachama active ndio huwa anakuwa na haki ya kupiga kura kuchagua viongozi. Lakini kwa hii ya kuchukua kadi za smart card, maanake ni kwamba inatoa fursa kwa mtu mwanachama yeyote, kwa sababu hapa nyuma ilikuwa ni mtu lazima awe Dar es Salaam, lakini kwa hii maanake ni kwamba yeyote aliyoko ndani ya nchi, nje ya nchi, anayo nafasi ya kuweza kuwa na kadi hiyo, na kadi hiyo huwa inakuwa na manufaa kwa sababu kwenye kulipia maanake ni kwamba wanachangia timu.
Kwa hiyo kupitisha bakuli hakutakuwepo tena.
Ndio maana yake hiyo, kwa sababu hiyo ni kama bakuli, lakini bakuli ambalo linapitia kwenye mitandao, kwa maana ya mpenzi, mshabiki na mwanachama ambaye anakwenda kununua kadi, maana yake ni kwamba anachangia hiyo fedha inakwenda kwenye timu ambayo yeye ndio anaishabikia. Kwa hiyo hiyo itakuwa imerahisisha katika masuala haya, na inatoa pia uhalisia, yani inatoa haki ya kumiliki, kwa maana ya pale mtu anapokuwa anazungumza, anakuwa anazungumza akiwa ana mandate ya kuzungumza, kwa sababu ameichangia timu kupitia kwenye kununua hiyo kadi ambayo huwa wanalipia kadi amini fee ya mwaka.
Watu wengi wanalalamika, wadau, wanachama wa Yanga wenyewe wanasema 29,000 ni kubwa sana. Unadhani hii pesa Watanzania wote wanaweza kumudu ambao wanatamani kweli kuwa wanachama wa Yanga pia?
Hapo ndipo kwenye changamoto, kwa sababu kulipia gharama hiyo ya 29 wana uwezo wa kulipia watu wachache, lakini sasa inategemea na namna ambavyo labda research Yanga walifanya kabla ya kuanzisha hivyo, kwa sababu kulipa 29,000 maanake wapenzi na washabiki wengi wa vilabu hivi wako mitaani, ndio huwa wanadedicate kutoa kila kitu inapokuja swala la hizi timu zao, lakini kulipia ile umfaa 20 na sio kazi rahisi. Ingekuwa labda mtu labda anaweza akalipia labda 2,000, 3,000, 3,000, 2,000, mara nyingi huwa inakuwa ni kazi rahisi kuliko kulipia hiyo kwa mfuko 20,000 na
Kwa vilabu vidogo vya hapa nchini ni kipi ambacho wanajifunza kutoka kwa Yanga, kutoka kwa Simba? Nini wafanye?
Kwa vilabu vidogo vyenyewe lazima viwe na mikakati ya kutafuta fedha, kwa sababu vilabu hivi Kikubwa ni vyanzo vya mapato ndio changamoto. Kwa miaka ya nyuma chanzo cha mapato pekee ilikuwa ni gate collection, lakini kwa miaka ya hivi karibuni haki za matangazo ya televisheni, lakini na vifaa kama vile jezi na nini ni moja kati ya vyanzo vikubwa sana vya mapato, lakini kwa vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga. Kwa vilabu vingine, kwa sababu idadi ya wanachama huwa ni ndogo, kwa hiyo jezi bado huwezi kusema kwamba ni chanzo cha mapato kwa klabu ndogo. Kwa hiyo vilabu hivi vidogo inatakiwa lazima viwe na vyanzo vya mapato ili kurahisisha gharama za uendeshaji. Ukiachilia mbali chanzo hicho cha haki za matangazo ya televisheni ambazo kwa vilabu vya ligi kuu vinanufaika, lakini vyanzo vingine ni lazima.
Sawa, kama mchambuzi pia ambaye wengi tunakufuatilia na kukusikiliza, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Yanga amekifanya?
Hizo kadi zimeshaanza. Kwa hiyo kikubwa ni kuzihusisha na shughuli nyingine. Kwa mfano nimezungumzia South Africa kwa sababu nakumbuka ilikuwa kwa timu South Africa, sio Kaizer, nafikiri ni Kaizer Chiefs, ilikuwa ukiwa na kadi ya wanachama unakwenda hadi kwenye kituo cha mafuta, petrol station, ukienda kununua petroli kuna punguzo la mafuta. Kwa hiyo nafikiri kwa hichi ambacho kiwango Yanga wanatakiwa pia kuingiza hii kadi na manunuzi ya vitu vingine ili mtu avutiwe kuwa mwanachama na kununua hiyo kadi ili kuwa kunamnufaisha hata katika mahitaji ya kijamii, katika malipo ya sehemu nyingine.
Nakushukuru sana Ally Mayai Tembele, uwe na wasaa mwema.
Asante sana.
Mtazamaji wa UniSoka Sauti Digital, anaitwa Ally Mayai Tembele. Tumezoea kumuona katika TV mbalimbali, katika vingamuzi, katika mechi mbalimbali ambazo amekuwa akichambua na kutupa ule utamu ama kitu ambacho kimetokea uwanjani kiufundi zaidi. Hapa alikuwa anatuambia kuhusiana na Yanga, klabu ya Yanga kuzindua kadi za kielektronic kwa ajili ya wanachama. Mimi naitwa Clement Robert, nyuma ya kamera naitwa Jerome Robert. Ilikuwa main campus leo katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, campus ya Mwanza. Na hii madhari yote ambayo unaiona hapa ni sehemu tu ya chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania campus ya Mwanza. Nimezunguka sehemu kibao, nimeanza barabarani, nimezungumza na wadau, nimezungumza na wanafunzi, wametoa mawazo yao kuhusiana na hiki ambacho Yanga amekifanya. Hii hapa ni episodi ya 5, sehemu ya 5 ya UniSoka. Ya 6 itakuwaje? Basi uwe na wakati mzuri. Mimi ni sahibu wako Clement Robert. Yaani huu mkao huu wa hivi huu najua unakukumbusha mbali sana. Kipindi hicho sinia limezungushwa hapo, alafu ndo tumesha ukunja hivi, yani utaki kuelewa, unakula chakula kitamu ama akipika nyumbani huwa kinanoga kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.